Degree kabisa nne. Nani? Sasa unaona hizo degree zote hizo. Sasa kama zote hizo yeye hiyo content yote anayo, najua ukifika
Sadaka inaweza ikabeba ujumbe ikapeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Naweza leo nikanunua kitu dukani nikampelekea mtu, kile kitu kikaongea, yani mtu akikipata kile kitu anajua kabisa kuna ujumbe huu na huu bila mimi kumwambia chochote. Kwa hiyo the same, tunapopeleka sadaka kwa Mungu tunapeleka ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na hatutoi sadaka ili tu labda tubarikiwe, labda tu kuna shida, labda tunaombea, tunasindikiza. Sio tu hivyo, tunatoa sadaka ili kumaintain uhusiano wetu na Mungu.
Una spend muda wako wa kutosha pamoja na Mungu. Ni njia mojawapo ya kusema wewe unamtafuta nani? Unamtafuta Mungu. Sio kwamba Mungu haonekani, ila unaisogeza roho yako karibu na nani? Na Mungu.
Yesu siku zote katika maisha yetu ni muhimu kuliko kile chochote ambacho duniani kinaweza kikawa kina thamani. Tunamhitaji Yesu, tunamhitaji Mungu sana. Ukiwa ni kijana, ukiwa ni mzee, ukiwa ni mama, ukiwa ni baba, Yesu tunamhitaji awe wa kwetu daima. Dunia imejaa mateso, imejaa shida nyingi sana, lakini tukiwa na Yesu tuna raha kwa kweli, yaani hatujawahi kuona kupungukiwa. Kwa hiyo ndio maana tunakuita tena jioni ya leo uje mahali hapa uzidi kufurahia uzuri wa Mungu katika maisha yetu. I say.
Vya mbinguni na vya duniani, nani tena kama wewe Bwana, usifiwe. Unatawala juu yako, unatawala vya duniani, nani tena kama wewe Bwana, usifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu, neno la Bwana lile ambalo linatusaidia sisi kutembea katika maisha. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5, nitasoma kuanzia mstari wa 22 hadi 24. Nitaruka nitasoma mstari wa 35. Maneno ya Mungu yanasema, akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Habari za ufalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Tunasoma neno la Mungu. Ni habari ya jamaa mmoja, rafiki yangu mpenzi. Huyu jamaa yangu alikuwa ni mkuu wa sinagogi. Mkuu wa sinagogi maana yake alikuwa ni mmoja kati ya wakuu wa dini ambao ameshikilia dini katika hiyo mitaa ambayo tulikuwa tukiishi naye. Huyu jamaa alikuwa ni mpenzi sana na alikuwa na mtoto wake mmoja tu wa kike. Mwanae siku moja akaugua. Yule jamaa akawaza moyoni mwake, ni wapi mwanangu anaweza kupata uzima? Watu wengi hata katika ulimwengu wa sasa wanatapatapa kutafuta amani Mioyo yao wanahangaika kutafuta wapi watapata faraja ya pumziko. Mioyo yao imejeruhiwa, imejeruhiwa na watu wa karibu sana, pengine ni watu wale waamini, wameichubua mioyo yao. Mioyo yao inavuja damu, mioyo yao inavunja damu, hawaelewi pa kwenda, mioyo yao inahuzunika, mioyo yao imepata shida. Yule jamaa wangu baada ya mwanake amekosa mahali pa kupata matibabu, moyo wake ulijaa wasiwasi, kama ambavyo wao unaweza kujaza wasiwasi moyo wako baada ya kuona mwanao mpenzi anaugua, alafu unashindwa kupata dawa. Alafu na huyo jamaa anaitwa Yairo, rafiki yangu, wameongozana na Yesu njiani, wanaelekea nyumbani kwa rafiki yangu Yairo. Lengo lao kubwa alitaka ni kwenda kuweka uzima kwa mtoto wake. Biblia inasema walipokuwa njiani, walipokuwa wakinena na kutetana, basi akaja mmoja kati ya wafanyakazi katika nyumba ya rafiki yangu Yairo, akamwambia, acha kumsumbua mwalimu, kwa mwanako ameshakufa. Acha kumsumbua Bwana, kwa mwana mtoto wako ameshakufa. Nataka nikwambie, watesa moyo wako ni wale waliovundika ndani ya nyumba yako mwe. Wengine umewapalilia, umezungushia na ilizi, ukasema eti ndio ulinzi, umefanya wanachunga maisha yako, wanakugaragaza. Hao ndio watesi wako. Wale waliofanya kwa Yairo wakamwambia mwanao amekufa, hao walioweka ndani mwako ndio wa kwanza kutangaza habari mbaya ambazo zinapatikana kwako, mambo ya chumbani, hao ndio wanayatoa nje, kwa sababu ni waamini sana. Hawajaleta faraja katika maisha yako, siku zote wameleta masononeko. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wengine wanasema ulianzisha biashara yako vizuri, lakini huwezi ukatoboa. Wengine bwana unafanikiwa, wakasema huyu jamaa amekabisha vitu ndani yake, amekatoa katoto kake kafara. Wengine wakasema miguu ya mtoto wake ameifungia katika duka lake, ndio maana anafanikiwa. Wanadamu hawana wema. Hao ndio watu unaowapenda na kuingiza ndani ya mioyo yako, ambao kazi yao kubwa ni kukujeruhi, ambao kazi yao kubwa ni kukuangamiza, ambao kazi yako kubwa wanataka wao ukata tamaa ili wao wakushinde. Sikiliza, nimebeba injili.
Sio cheo chake, sio mali, fedha, dhahabu, ilizi, yale matambiko na zile dawa ambazo mnachimbia katika kona za nyumba zenu, zingine kwenye mlango pale, eti watu wakipita kama ni wachawi waanguke, hazikumsaidia kuleta ushindi. Kilichomfanya afufuke mtoto wake kutimiza masharti matatu ambayo Kristo alimwambia. Kwanza ondoe uoga, pili aweke imani, tatu ondoe wageni. Utatoaje hao wageni? Utatoaje watu watesaji wa moyo wako? Yesu akikaa kwako anabadilisha historia yako, anawaondoa wote. Hata kama alikuita kinyamkela, hata kama alikuita haona chochote, Yesu akikaa kwako anaondoa. Akikushika mkono wanakuita mwenye chochote.
Ndio.
Si unanielewa? Kama unanielewa simama juu. Kama unanielewa popote ulipo simama juu. Ni wakati huu Kristo anakuhitaji mama yangu, anakuhitaji baba yangu. Simama, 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 manake neema, Biblia inasema neema imefunuliwa. Neema ya wokovu iko hapa katika viwanja. Tazama, iko mlangoni na bisha. Atakayefungua nitaingia, nitakaa kwake. Mimi na baba yangu tutafanya makazi na Roho Mtakatifu. Bwana afanya makazi katika maisha yako. Hakuna wasiwasi, hakuna uoga, hakuna shida, hakuna jambo la kunyanyasa. Unanyanyasika tu kwa sababu hujafungua moyo wako Yesu aingie. Jioni ya leo, wakati huu, mbiu imepigwa, mbiu imepigwa, naisikia. Yesu anataka maisha yako, anataka umkabidhi moyo wako, anataka akuhudumie mwe, anatamani akuweke karibu na wewe na yeye ili akuhakikishie ushindi. Fika, fungua moyo wako, Yesu aingie, Yesu aingie, akupe usalama wa maisha yako. Kama unasikia sauti popote ulipo, unataka kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wako, ili akupe ufufuo na uzima, ili akuhakikishie ushindi katika maisha yako, nyosha mkono juu namna hii. Bwana anataka kukuhudumia popote pale ulipo. Yesu anataka kusema
Lililo jema. Hawatajutia kwenye maisha yao, hawatajutia kukupokea wewe, hawatajutia kukupokea wewe. Ripokorabashandarabasike. Nasi tunaomba
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ambayo shetani anawapiga Neno la Bwana linasema kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, ndivyo ambavyo amekuweka wewe mwanaume kuwa kichwa cha mke wako na kichwa cha familia nzima. Jamii inakutegemea wewe, taifa linakutegemea wewe, watoto.
Kristo, nisaidie nikatimize lile kusudi lako uliloliweka ndani yangu kama mwanaume, kama baba, kama kiongozi, kama mlinzi, kama shujaa. Kristo, e Bwana, e Bwana, tunaombea kizazi cha wanaume mahali hapa, e Bwana, mashujaa ambao watajua kukutafuta wewe na kukujua wewe, maana umeandika kwa ajili ya kina baba, kwa ajili
Limefungukiwa likarejee kwa sababu yenu, likarejee za parabosiki kutoka misingi ya usoke kuungwa za parabosiki kwa sababu yenu kusudi likapata kurejea.
Rabashanda ribosaka rebasaka ya katika jina la Yesu, ile mbegu mpya, ile chachu mpya kwa wanaume wa
Oh, ribisiki. Jina la Yesu, katika jina la Yesu, natamka ni saa ya uponyaji, ni saa ya uponyaji. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I declare healing in the name of Jesus.
Watu wote mhimidini, msifuni kwa mvumo wala